Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiki wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Kama kawaida yangu mimi ni kukuleteni nyie mambo mazuri, nikuleteni nyie mambo mengi, nikufundisheni vitu vingi sana ambavyo vinahusu dini yetu ya Kiislamu. Sasa leo nitakupa faida. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi ya macho. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi ya macho. Sasa leo nitakupa tiba ya mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya macho. Ikiwa macho yako yana uvimbe, ikiwa macho yako yana ukungu, ikiwa macho yako yanauma, ni maradhi ya macho ya aina yoyote, basi inshallah leo chukua faida hii, nenda kaifanyie kazi inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha maradhi yako ya macho. Fanya hivi. Anasema Suratul Munafiqun, bismillahir rahmanir rahim, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, mpaka mwisho. Sura hii anasema man qara, anasema qira'atuha tuzilu ramadi. Sura hii mtu atakayeisoma mara kwa mara, basi inaondosha maradhi ya maumivu ya macho. Yaani kwamba chukua maji kwenye bakuli, kisha maji yale yasomee Suratul Munafiquna mara tatu. Yale maji kwenye bakuli yasomee idha jaaka almunafiquna mara tatu, kisha maji yale na ya uso. Kila siku asubuhi unapoamka, basi na ya uso maji yale mara tatu kila siku. Kwa uwezo wa Allah, ndani ya siku 7 mpaka siku 11, basi maradhi yako ya macho yatapona. Kwa ikiwa mtu anasumbuliwa sana na matatizo ya macho, basi nina imani akitumia hii sura, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponesha maradhi yake ya macho. Fanya hivyo kila siku ili upate shifaul laka, upate tiba na ponyo kwako wewe, ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Kwa haya ndio maana anasema qira'atuha suratul munafiquna, mtu atakayesoma akaitumia hii idha jaaka almunafiquna, basi tuzilu ramadi. Ramadi ni inaondosha maradhi ya macho. Kufanya hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie pesi na utafanikiwa sana katika masala ya tiba yako hii. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.